Watoto hawa hawabatizwi, wanabarikiwa, ila mtu mzima ndiye anayebatizwa. Kubarikiwa ni sawasawa na neno ambalo tumetoka kujifunza, ni kumtamkia mtoto baraka zinazotoka madhabahuni pa Bwana kutokana na mtumishi wa Mungu. Na wale watoto wataenenda sawasawa na zile baraka vile tumeweza kutamka. Lakini pia kama watoto wakishabarikiwa, ina maana juu ya malango yenu hawa watoto wana macho ya rohoni, kwa sababu ninyi mmeichanganya katika vingi, kwa hiyo macho yanafanyaje? Yanakuwa na giza. Lakini hawa utakuta amelala, anaona vitu vingi sana tu, hata akiwa macho anaona, kwa sababu watoto wadogo wanaongea na malaika. So unaweza ukasema kwamba huyo mtoto hata hajui chochote. Nataka nikwambie, Biblia inasema kabla hajaingia tumboni mwa mama yake Mungu alimjua. So kama alimjua, kuna majina ya kimalaika alimuita. Na ndio maana unaona kabisa wakati fulani hata kama ni mtoto hivi akiwa amelala hata kidogo tu, lakini amelala usingizi, utakuta wakati fulani kanatabasamu, kanacheka. Nani kakachekesha? Kamejifunza wapi? Manake kuna malaika anakasemesha. Alafu hajui kuongea kama unavyoongea wewe, lakini utaona kabisa anajisemesha. Anajisemesha nini? Anaongea na malaika. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo basi watoto unapowaleta kwa Mungu, ndio maana unaona kabisa kila muda nafanya maombi, hata nikiwa kwenye mkutano, hata nikiwa sehemu yoyote. Wakina mama wanatoka mahospitalini wanakuja wengi sana mahali nilipo nafanya huduma, nafanya maombi kwa ajili ya watoto na nani, wakina mama wanajifungua. Kwa hiyo inakuwa ni baraka kutoka kwa Mungu. Katika maandiko kwenye Biblia yetu imeandikwa kwenye kitabu kile cha Marko 10 mstari wa 13. Anasema wakamletea watoto wadogo ili awaguse. Na wanafunzi wake walipoona hiyo wakawakemea. Lakini Yesu alipoona hivyo alichukizwa sana kwa sababu wanafunzi wamewakemea wale watoto. Na Yesu akatamka neno hili akasema, waacheni watoto wadogo waje kwangu, msiwazuie, maana watoto kama hao ufalme wa mbinguni ni wao. Rea, jitahidi sana kufika na mtoto kanisani. Kama lile tukio ambalo mwinjilisti amesema pale, unaweza ukamfanyia mtoto sherehe, lakini kwa wakati fulani sherehe zingine unamfanyia, unakuta bibi wa mtoto naye amekuja na madebe matatu ya pombe. Tayari mnaharibu agano la nani? La Mungu. Mnaanza kumulisisha kwa miungu mingine. Unaweza ukamfanyia kasherehe kama ni sikukuu ya Ukristo basi. So weka sherehe, nikasikia tu wameniletea kadi. Kadi wanasema kuna mtoto ana nani ame nini kipaimara ti ya. Basi nikawa nasema okay, hamna shida. Wale wakanikaribisha sana, wakasema mchungaji, samahani ufike. Nikamwambia hapana, sina nafasi kwa sababu nina wageni. Basi sasa kwa sababu ni majirani, nadhani akina mama walienda pale. Mimi kwa sababu wamenistua, nikawa naingia ndani, nikachukua hela nikaweka kwenye bahasha, nikafuata pale walipo, nikawa nawashikisha ile hela. Sasa narudi nakaa kama dakika mbili, nikasikia kule ti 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 ti. Sasa chinemoni. Sasa nikaanza kufikiria, Mungu wangu, sasa yaani kuja kuchungulia kwenye fensi hivi, yaani watu wamefunga mdundiko, wamecheza. Kumbuka hakuna, yaani tangu nimeingia pale sijasikia wimbo anasema Mungu atukuzwe ainuliwe kama watumishi wa Mungu walivyoimba hapa. No. Imeisha hii, wanabadilisha kingine. Kichwa kama ngumi na kupenda tu. Mtoto ndo wanambariki hivyo jue. Yaani wimbo unaisha huu muda kidogo.
Pombe ni tamu tu, ni tamu kabisa. Sasa jamani, ni tamu tamu kabisa pombe. Sasa unaona vinavyombariki nani? Mtoto. Marko 10 mstari wa ngapi? Ya, ukienda kusoma utaona hapo ameanza kwa neno wakamletea watoto wadogo ili awaguse. Kwa hiyo ukienda pale utasoma tayari neno, ndo maana ya kwamba neno la Mungu na likae ndani yenu. So hata pale nilipokuwa nasimama labda kuwabariki watoto no, kusimama redioni. Nashukuru mtumishi ulipokuwa unasema nimesikia neno la ile tulikuwa Itumba. Ya, sio wewe tu, mpaka yule mtangazaji alikuja akaniambia akasema, mtumishi, mbona naona wenzako wamefika mpaka nafunua Biblia alafu anaanza kuongea. Alafu I say basi Mungu akubariki sana. Nikamwambia nini? Akasema nimesikia tu unataja kitabu unaanza mpaka nikasema hivi kitabu kipo wapi? Akasema nikaingia kufunua Biblia yangu kuangalia, nikakuta unaongea kama ilivyo. Alafu baadaye neno la pili nikawa namwambia Raymond soma. Ndo Raymond naye akasoma kama naongea. Yaani akatiririka akamaliza, nikabaki na tafsiri. Kwa hiyo kama wewe ni msomaji wa Biblia, neno la Mungu lazima likae kwa wingi ndani yako. Mungu akubariki sana. Basi anasema aliwagusa, maana baraka ni utele au ni heri. Ukisikia wanakuambia heri, maana yake umebarikiwa. Sasa kuna maneno ndani ya baraka. Unataka Mungu amfanye awe namna gani? Awe nani wa kesho? Leo ngoja nifanye kama kananika, wanasema chairs wengine. Unataka huyu anaitwa nani? Grace. Anaitwa Neema huyu. Unataka huyu Grace awe nani wa kesho? Huyu anaitwa nani? Yusta. Unataka Yusta awe nani wa kesho? Huyu anaitwa nani? Rebecca. Wewe ni Monica, yeye ni Rebecca. Umempiga na piko mapema. Kama mama yasi. Kumbuka sasa huyu mtoto kanakula lipstick zake tatu tatu. Hapa wamekosea mpaka nyingine wakadona hapa. Sasa unaona? Kama kina mama nyie. Yaani hapa mnaomba tu nani nywele zikue. Suka, piga, chukua nywele za mchina piga kichwani. Safi. Unaona? Kashapigwa na hivi. Anaitwa nani yeye? Ma? Patricia, okay. Unataka awe nani wa kesho? Awe dokta. Safi kabisa, mpigie Yesu makofi. Unajua kwa nini naongea hivyo? Yaani unavyotamka ndio yanayoingia ndani ya watoto. Haya, unataka awe nani? Anahitaji awe bishop. Safi kabisa. Unataka awe nani? Awe mtumishi wa Mungu. Okay, mtumishi wa Mungu, kuna watumishi wengi. Sawa, okay. Unataka awe nani? Awe mtumishi wa Mungu. Unajua kwa mtumishi wa Mungu eti mtumwa wa watu eti. Kwa watoto hawa wadogo. Umenena kabisa juu ya maandiko yako matakatifu, ukasema alikuletea watoto wadogo ili waguse, maana uwabariki Bwana Yesu. Na kama ulivyonena kwamba wale wanafunzi waliweza kuwakataza wasije kwako, lakini ulipoona tukio hili ulichukizwa sana, ukasema waacheni watoto wadogo waje kwangu, maana watoto kama hao ufalme wa Mungu ni wao. Sasa leo na wabariki sawasawa na vile wazazi wao wameweza kuwatamkia. Roho Mtakatifu awe juu yao, kibali kutoka mbinguni kiwe juu yao. Naomba wakulie hekima na utukufu na upendo ukae ndani yao. Nguvu zote za kuzimu ambazo zilikuwa zinashambulia maisha yao zisiwapate tena kwenye ulimwengu mwingine wa giza ambako wao walikuwa wanawachukua, pengine hawatawaona tena, bali sasa wanaitwa wana wa Mungu. Naam, sawasawa na wazazi walivyotamka kama watakuwa madaktari, sawasawa na wazazi walivyotamka, sawasawa na kusudi hilo. Nami natamka kama mtumishi wao kwa utukufu wa jina la Yesu Kristo, na wabariki.
Mungu akubariki sana, sawasawa na neno la Mungu ubarikiwe.
Mama.